Wanapambana kule, anazidiwa ubavu na kusukumwa. Mwamuzi akiiona ile, ameuchoma ule mpira Marcelo, nafasi ile Kazuri anakamata moja, nafasi nzuri, kajikuta kwa upaka rangi sana, lakini Gilberto kajikuta anashindwa kutumia vizuri nafasi ile, lakini kazi kubwa ikifanywa na beki yule kutandika reli zile. Kalinho kacheza uzuri, sasa wanakwenda wao. Mwamuzi anasema hapana, kulikuwa kuna namba 8-2 yeye na Carlinhos. Toro bado akiwa anajisikilizia maumivu na kadi ya njano imetoka. Mbona kana mashambulizi mengi wanataka kupitia kwake, pengine ndo mchezaji anayemwamini zaidi kwenye kupandisha timu. Nafasi sasa nzuri ile kwa Petro chini, anaweka, oh, namna gani anacheza goalkeeper, anatoa mpira ule nje. Moja nafasi nzuri sana anaipoteza hii, akaweka kwa mshambuliaji Alexander Gudes. Kadi ya njano janja janja imetumika pia. Beki wa kulia ambaye anapanda sana, cheza tena na Gilberto, bado Gilberto atumbukiza chini chini kule, anawekwa mtu chini. Mwamuzi anasemaje? Ameifunika. Wachezaji wa Mamelodi wakimsonga mwamuzi, lakini ndo tayari ameshafunika kwamba hilo ni tuta. Gilberto anacheza, golikipa anaipangua, anapiga tena, anacheza kwa mara nyingine tena, kipa anautoa mpira ule. Carlinhos tumbukiza ndani kule kwa mara nyingine tena, Gilberto, mpira unakwenda ni Miguel alipanda mbele. Wamepiga vipakome pakome hawa wote wawili, kwa hiyo wanafanana fanana. Tanzania kuwaambia vipakome pakome wanakuelewa. Cheza vizuri, akautoa mpira ule. Kirudi kukaba, kipanda kushambulia na tumbukiza kona kubwa ndani kule. Kanaondosha ile Miguel. Muda wote mpira utakuwa ni mapumziko. Naam, dakika 45 zimemalizika. African Football League, Primeiro de Agosto, lakini vile vile Petro Atletico de Luanda wote wanatumia uwanja huu. Hii ndio kusema kwamba bado pengine michuano hii ikamweka nani anaongoza. Amekula ngwala. Tulia kidogo, usituletee matatizo katika uchezaji wako bwana Mokoena. Anaiacha, wanarudisha nao ndani, pigwa shuti la mbali lile, cheza golikipa anapangua mpira ule, usije ukamletea matatizo. Ametakutajia wote ambao wameingia, anaingia nao ndani kwa kasi kubwa sana hii. Nafasi ile kwa Petro, lakini Kazuri anaondosha. Mothobi Mvala, tumbukiza ndefu ndani kule, bado nafasi ile ikiwa 1-2 maridadi sasa, Allende wanatangulia Mamelodi Sundowns. Zilipigwa pasi chache tu, Mokoena Ukurulani akishangilia na wenzake kwenye bench. Marcelo Allende akiwatanguliza Mamelodi Sundowns. Kipa hapa wakati huu hakuwa na la kufanya mara baada ya kuokoa michomo kadha wa kadha. Chaka anataka kwenda kusawazisha, tumbukiza kubwa ndani kule na Kazuri anaondosha Kekana, bado imerusha tena ndani huku, gonga tik-tak huku imemkatalia. Tik-tak imekataa. Corneiro anaitumbukiza ndefu ndani kule, Sandro inakwenda nje. Gilberto mmoja kati ya maplaymaker ambao wanaonekana, anaitumbukiza kubwa ndani kule, nafasi ya kusawazisha ile. Thiago Azulao pengine taka kupata bahati aliyoipata kule Afrika Kusini. Goli la Marcelo Allende kimwacha goalkeeper Hugo Makuizi hana la kufanya baada ya kuokoa michomo kadha wa kadha za Jambo lolote ukilifanya linaingia kwenye historia kama jambo la kukumbuka kwamba hiki kilitokea. Alipambana Junior Mendieta, lakini mambo yakawa magumu. Thapelo Maseko kiongezwa mbele kule na imetangulizwa ndefu sana ile, imemkuta golikipa ametoka. Haya, nafasi nyingine ile, goli la pili. Alikuwa amekaa nalo tu nje, akiandikia goli la pili Mamelodi Sundowns, the Brazilians. Thapelo Maseko aliiomba ile, nayo haikuchelewesha, ikatupwa kwenye njia, kipa akatoka akapishana na gari la mshahara. Umevumilia sehemu hivi miezi kama mitatu hakuna mshahara, unaacha kazi tu getini, unapishana gari la mshahara limeleta hela miezi yote. Ndicho kilichotokea kwa goalkeeper Hugo Marquez. Touch yake ya kwanza tu anakwenda kufunga. Aggregate ile iweze kuwasaidia hapo baadaye. Rudishia goalkeeper huko Hugo Marquez, pamoja na kufunga magoli mawili si haba, mguuni vitu vimo. Perez William cheza na Jared, anaitumbukiza kubwa ndani kule, nagonga kichwa kile kazuri, anakamata goalkeeper. Mtu ametengeneza shambulizi zuri mpaka kwenye finishing. Target tu ndo haikuwa sawa sawa. Piga upande ambao ilikuwa ni rahisi kwa goalkeeper kwenda. Mchezo wa dakika 6 zimeongezwa. Mamelodi kuonekana bado anautaka, anapiga na babatiza ile na kwenda nje. Watu wanashinda ugenini. Kumbukumbu zangu Yanga wameenda mara mbili Angola. 2007 nadhani kama Kiemba bado alikuwepo Yanga ile. Tumbukiza kubwa ndani kule, Kazuri anaondosha. Bado inatumbukiza tena nyingine ndani huku. Apoteza. Simba pia kwa kumbukumbu zangu kwenda mara mbili zakawa zaidi, lakini nakumbuka 200 kwenda 93. Imekuwa mtu maridadi sana ile kwa mara nyingine tena. Maseko kaifinya kubwa sana. Labda anaweza kaugusa. Inatumbukizwa kubwa ndani kule. Kauzuri bado unazagazaga. Naingizwa ndani kule. Bendera iko chini. Cheza goalkeeper anapangua. Na sasa ndo imenyanyuliwa. Tunamweka kwamba aliingia, kama atagusa hilo jambo lingine. Naam. Kutoka kwenye mtego wa kuotea. Dakika 90 zimemalizika. Petro de Luanda 0, Mamelodi Sundowns magoli mawili.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.